Kwenye maisha tunayoishi hadithi ni nyingi sana ambazo tumesimuliwa tangu na tangu na tumeyasikia mengi sana. Hadithi hizi zimekuwa zikifundisha na kutuasa tusifanye mambo kadha wa kadha kwa ajili ya ustawi wa maisha yetu, hususan vijana, na wazee ndo vinara wa kusimulia hadithi hizo. Lakini leo tunakuletea hadithi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Hadithi hii inasimuliwa vizuri sana na IGP Camillus Wambura. Anatusimulia na anamsimulia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni hadithi gani hii? Nina hakika itakuwa ina funzo ndani yako na itakuwa ina kitu special ambacho utaweza kukibeba kupitia hadithi hii ambayo inasimuliwa kwa ufupi sana na IGP Camillus Wambura. Karibu sana kuisikiliza. Hii ni Morryk88. Usisahau kusubscribe, kushare kwa ndugu jamaa na marafiki ili wengi waweze kujifunza mengi zaidi, habari na taarifa mbalimbali ambazo tunakuletea hapa. Kumbuka habari hii inapewa nguvu na madhabahu ya Yesu Kristo, Fresh Spring Fellowship Kimara Temboni, kwa mtumishi wa Mungu kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Ratiba za ibada ni Jumanne kuanzia saa 8 kamili mchana, Ijumaa kuanzia saa 8 kamili mchana na Jumapili ni kuanzia saa 12 kamili asubuhi. Mimi ni Maurice Kembo, karibu tuisikilize hadithi hii nzuri yenye kuvutia.
Mheshimiwa Rais, naomba kwa ridhaa yako nikusimulie hadithi yako nzuri katika suala la usalama, lakini ambalo linatokana na haya ambayo nimeyataja hapa. Mheshimiwa Rais, ulipoingia madarakani mwaka 2021 kulikuwa na matukio mengi sana ya kihalifu. Swala la usalama halikuwa zuri kama hili tunaloongelea leo. Mheshimiwa Rais, utakumbuka mwaka 1994 mabasi yalizuiliwa kutembea usiku rasmi, na sababu kubwa ya kuzuia mabasi kutembea usiku ilikuwa ni ujambazi, highway robbery, unyang'anyi kwenye njia kuu. Matukio yale yalikuwa ni matukio ya kudhalilisha yaliyosababisha uporaji wa mali za watu, lakini na udhalilishaji kwa wale waliokuwa wakiporwa. Mheshimiwa Rais, mwaka tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka 23, ikiwa imepita miaka 29 chini ya uongozi wako, ilitolewa ruhusa sasa ya magari haya kutembea usiku. Mpaka leo hatujaona tukio lolote la unyang'anyi kwenye njia kuu. Nitaainisha haya, nitakuja nitakueleza Mheshimiwa Rais nini umekifanya kwa jeshi hili mpaka vitu hivi visiwezekane. Mheshimiwa Rais, matukio kama haya yalikamata maeneo makubwa ya kule Kagera, maeneo ya Kigoma. Ulikuwa huwezi kutoka Kigoma ukapita Kasulu, Kibondo, Kakonko, usingeweza kupita pale bila kuporwa. Na ilifika mahali ndani ya mabasi hayo waliwekwa askari kuyasindikiza na yakaporwa wakiwemo mle. Mheshimiwa Bashungwa anajua anatingisha kichwa kwa sababu naye si ajabu ameshawahi kuporwa akiwa kwenye mabasi hayo kule Kagera. Kwa hiyo maeneo yote ya Biharamulo, maeneo yote ya Muleba usingeweza kupita. Maeneo ya Arusha, Singida, Sekenke usingeweza kupita, unawekewa mawe, unaporwa kwanza ndio unaendelea na safari yako. Maeneo mengi tatizo hili lilikuwepo, lakini chini ya uongozi wako ndani ya miaka 29, tarehe 1 mwezi wa 10 serikali yako uliruhusu mabasi yaanze kutembea usiku, na ninakumbuka jambo hili jinsi ambavyo lilikuwa linashughulikiwa na Mheshimiwa Spika, na ninakutaarifu Mheshimiwa Rais, mpaka leo hakuna tukio lolote la uporaji kwenye barabara kuu limetokea tangu tarehe 1 mwezi wa 10 mpaka leo.